Hujambo, natumai mahali popote ambapo unatazamia uko buheri wa afya. Kuna zile aina ya kuma ambayo wanaume huwa tunapenda. Hatupendi kuma tu zote. Kuma ni kuma kwa jina, lakini ziko tofauti. Najua unashangaa wewe kama mwanamke unashindwa mbona msee alikudinya alafu akakuachanisha tu hapo bila kukupatia sababu. Maybe ni tabia ama maybe ni ladha ama ile taste ambayo alikutana nayo kwa kuma yako. Labda ni parts of the yani labda ni aina ya ile kuma ambayo yeye hapendi. Labda mwanaume mwingine anaweza ipenda, lakini labda huyu mwenye ulikuwa na yeye hakuipenda. So sio sisi wote kuwa tutaweza kupenda ile kuma yako kwa sababu iko vile venye ipo. Kila mtu ako na testi yake. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unafaa kujua wewe kama mwanamke. Kila mtu ako na testi yake, just the same way wewe mwanamke unataka kuni ambayo ni nono, ndefu, mzito. Kuna wale ambao wanataka fupi, kuna wale ambao wanataka ndefu, kuna wale ambao wanataka nono, kuna wale ambao wanataka nyembamba. Kila mtu ako na testi yake. Now, kuna ile aina ya kuma ama aina za kuma ambazo wanaume wote wanazipenda. Na ukipata sijataja aina ya kuma eti mwanaume ako na wewe anakudanganya anaipenda, hiyo anakudanganya tu kwa sababu anataka tu kupush time na wewe akojoe asonge mbele. I'm telling you the truth. Aina ya kuma number 1 ni kuma ambayo iko na lips pana, ile lips ambayo imenona. Najua wale wenye lips ndogo wako karibu kuingia. Sikiza hii video hadi mwisho. Lips pana huwa zinamfanya mwanaume anakuwa turned on. Hiyo ni number 1. Inamfanya mwanaume ama inamhold kuni ya mwanaume na kuongeza joto kwa kuma. Inamfanya huyu mwanaume ana feel kana kwamba amefunika kuma ya huyo mwanamke na hii kuni, ilhali ni ile lips ndiyo imeekelea ile muscles. So huyu mwanaume anafurahia. Kuma namba 2, kuma ambayo iko juicy. Sasa hapa we mwenye lips ndogo na lips kubwa tunaingilia hapo sisi wote. Sawa? Unaweza kuwa uko na lips ndogo lakini iko juicy. Unaweza kuwa uko na lips kubwa na haiko juicy. Unapata, si unaona umeingia kwa kategori ingine tena. So usirukie tu mambo, isikize video hadi mwisho kisha una make conclusions. Okay? Sasa tuko kwa number 2, kuma ambayo iko juicy. Hakuna mwanamume yoyote yule ambaye anataka kuma ambayo iko dry. Hakuna. Lazima kuwe na mtelezo isipokuwa friction. Na hii juiciness, hii wetness, hii supu ambayo una produce wewe kama mwanamke ndio itamfanya mwanaume kufeel utamu na ndio itakufanya wewe mwanamke kufeel utamu, sababu for easy movement. Hata gari ama chuma yoyote ile ambayo zinafanya kazi lazima iekewe grease ama oil ndio iweze kukuwa na easy motion. Number 3, kuma ambayo iko na joto. Hakuna mwanaume ambaye anataka kudinya kuma ambayo ni baridi. Hata kama ni wewe utakubali kudinya freezer.
Utakubali kudinywa na freezer? Huwezi. So kuma ambayo iko ni baridi haiwezi ikambamba mwanaume yoyote yule. Hiyo ni namba 3. Lazima kuma iwe na joto. Namba 4, kuma ambayo iko tight, yenye inabana, inashika kuni vizuri. Asikudanganye mwanaume yoyote yule. Kuma yako ikiwa umeiwachilia kama bakuli ng'aa, atakuwa ako pale kwa kujifurahisha tu kukojoa hiyo ya kwanza, na mvae nguo muishie. Akiwa ndiye ameanza na amefeel iko tu wa wewe mwenyewe hauna shughuli yoyote, hautii jitihada zozote ili uweze kubana hiyo kuma yako, wewe upo tu, I'm telling you for free, utawachanishwa hapo na kesho utashangaa ni kwa nini humuoni tena. Hizo ndo aina za kuma ambazo wanaume tunapenda. Inaweza kuwa iko bushi lakini iko tight. Inaweza kuwa iko na lips pana na sio tight. Inaweza kuwa iko na lips pana na sio wet. So we kama mwanamke jiulize, uko kwa kategori gani? Na ukiwa uko na lips ndogo na uko tight na uko wet na uko warm, there's nothing to worry about. Na ikiwa uko na lips pana na uko wet, uko tight, uko warm, there is nothing to be worried about. Lakini ikiwa uko na lips ndogo na ni pana, haiko tight, haiko wet, haiko na ile joto, you have everything to be worried about. Na ikiwa uko na lips pana, yani kubwa, na haiko tight, haiko wet, haiko warm, there is everything you should be worried about. So now you know ni nini sisi wanaume tunapenda. Next video nitakuambia aina ya kuni ambayo wanawake wanapenda, au sio? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?